Mkikuyu anapika githeri kwa barabara, Mjaluo anapika samaki, Mkamba anapika muthokoi, mnanunua ya huyu na huyu na huyu na familia inakula. So me, I don't think you need BBI hapa, sababu already you practice BBI tangu milele. Kuna Mkikuyu ashawahi kuroga Mjaluo kwa chakula? Kuna Mjaluo na ashawahi kuwekea sumu samaki kwa Mluya? So ni sisi viongozi tukuje hapa tujifunze BBI ni kusema nini. Tukuje hapa tuone vile watu wanaishi kwa upendo na wanaishi pamoja. So wale wanahitaji civic education ni sisi viongozi. Mkuje mtufunze. Mkuje uchukue Gakuya, Mheshimiwa Alice na wabunge wengine, mtufunze jinsi ya kukaa pamoja, na hiyo ndio BBI. Na pia ningetaka kuona, sababu hii maneno ya BBI lazima tumalize, kwa sababu ya wale watu wanafikiria ndio duka yao, hiyo duka pia ifungwe. Ndio nasema tukifika mwaka huu mwisho, hii maneno tufanye, tumalize, tuendelee na kazi zetu. Hii story haitabaki hapa forever. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningetaka kwa unyenyekevu kukutuma kwa rais, mkae chini na wale wadosi wengine, hata huyo Tinga, hata huyo Musalia, hata huyo Kalonzo, mjifungie kwa nyumba, mfanye BBI yenu huko, na sisi tufanye yetu huku, halafu tukuje tuziunganishe pamoja. Ya mwisho, mimi najua mwaka wa 2017 na 2013 mliingia hapa katika James Gichuru Polling Center, mkapiga kura, na mlipiga kura 6. Mkapiga MCA, si mlipiga? Mkapiga ya mbunge, mkachagua Gakuya, na huo Sairo mkampatia MCA, na yule Passaris akachaguliwa women rep. Mheshimiwa Sakaja akapatiwa ya senator. Mheshimiwa Sonko akapatiwa ya governor. Rais Uhuru Kenyatta akapatiwa ya rais. Kuna njama, na msiseme ni mimi nimewafichulia siri. Kuna njama, na msiniuze, kwamba mwaka wa 2022 kutakuwa na ballots 5, hazitakuwa 6. Mtachagua MCA, mchague mbunge, mchague senator, mchague women rep, mchague governor, lakini ya rais hamtachaguana. Ati sasa sisi tukuje huko bunge tupatiwe 10,000 kwa choo tumchagulie rais. Sasa jameni, mkichaguliwa rais kwa choo, si atakuwa ananuka mavi? Eh? Hau nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũtongoria ũrĩnungaga mai? Eh? Na hiyo ni njama, hiyo imepangwa. Mtaona tu, si mimi, mtaniombea Mungu tuishi maisha marefu. Na mũkanjĩra gũtirĩ wĩra gagĩthiĩ tagĩka atĩa? Tagĩcoka. Na ndio mnaona mimi nashindwa hii sarakasi ni ya nini? Sasa si mnajua sarakasi ni ya nini? Ni kumfanya nyinyi msichague rais. Na mimi nataka mkatae. Sababu sisi, isipokuwa mimi, hawa wabunge si watu wazuri. Msikubali wachagulie kiongozi wenu. Eh? Mseme rais wa Kenya, kiongozi wa Kenya, lazima muendelee kumchagua nyinyi wenyewe. Ndio mnaona hata sasa huko Kitui, mimi nilikuwa Mombasa kwanza. Mombasa nilikuwa nafikiria tunaenda BBI. Nikaambiwa kwanza niite Raila baba. Nikasema kama sina shida kuita Raila baba, lakini vile baba vile tuliibua wimbo, kama ni baba kwanza amalize nzige. Sasa aliposhindwa mimi nikasema sitamuita baba. Sasa nikaambiwa sitaongea. Tukaenda huko Kitui pia nikatumuliwa bio. Na mimi nasema mimi baba yule najua ni wawili na wako pamoja, sababu baba yangu aliniacha, alienda kwa baba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huko mababa zangu zote wawili wako huko juu mbinguni. Mungu awabariki na Mungu alinde.